Sasa I have studied maneno ya Kalonzo Musyoka. Huyu Raila alikuwa anasema ati Kalonzo ni watermelon. Mimi nimeangalia Kalonzo has been steadfast kwa msimamo. Raila amemchenga na kumsaliti for 15 years. Hajamwacha hata siku moja. Amemfanyia interview, amemwaibisha, hakumwacha. Kalonzo amekuwa na msimamo from day one. In fact, the watermelon of Kenya ni huyu Raila Odinga. Just do an analysis. Alisimama na Moi 1997, akashindwa, akaenda kwa Moi, kweli? Akashindwa na Kibaki 207, akashikana na Kibaki. Akashindwa na Uhuru, akaenda kwa Uhuru. Akashindwa na Ruto, akaenda kwa Ruto. Mtu ambaye hana msimamo katika Kenya, the real watermelon of Kenyan politics ni one Raila Amolo. So hiyo tag ulikuwa umewekelea Kalonzo, tumekubandika wewe ndio watermelon. Kalonzo is a patriotic son of this republic. Si ndio? Mimi nimeketi chini na huyu Eugene Wamalwa. Alikuwa offered waziri wa broad based government. Akakataa, akasimama na Wakenya. Nimeketi na Martha Karua, hawezi tingishwa. Juzi nimeongea na Natembeya. Akaniambia mtu akisikia ameenda kwa Ruto, ile watu wako karibu na yeye wamshike wapeleke yeye Mathare. So between myself, Kalonzo, Eugene Wamalwa, Martha Karua, George Natembeya, those five leaders cannot betray the people of Kenya. And among us tutatoa mtu mmoja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tumekubaliana? Na msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana. Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja. Group moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad based, oh nini, ndio pesa itoke. Na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda group nyingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno amekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa. Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake, hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa. Nikiwa na pesa atafanya vile mimi nataka. It has come to pass. Huyu mzee atakuwa na Ruto. Ruto atamlipa, watakuwa pamoja. Lakini ni mzuri so that the people of Kenya can deal with William Ruto and Raila together, one touch, tumalize na shida ya Kenya. Si ndio? Na hata huyu Raila akija kwetu, akuje kule nyuma atupigie kura. Sisi hatutaki akuje atusumbue. Na sisi hatuna pesa ya kupatia yeye. Sijui kama Kalonzo wewe uko na pesa ya kupea hii Raila. Hii mtu ni muhitaji ya pesa. I don't know kama kiongozi uko na pesa, ujitayarishe utampatia. Mimi sina. I have no money to give him. Yeah. Sasa ndio tumalize tuseme asanteni sana watu wetu. Thank you very much.